Sisi tunacheza mpira unaonekana, mpira sio butubutu. So timu ambayo haina uwanja inakuja hapa na hala hapa inashinda hapa, unaifunga hapa eti afu unatamba. Hapana. Tunakupiga kwenu, tunakupiga na hapa. Ndio maana ya mpira. Na mpira unafahamika ndugu yangu, mpira dakika 90, mpira ni mpira ambao unaangalia mpira kwa ladha fulani unasikia raha. Sio mpira butubutu, hapana.
Yes, kuelekea michezo ijayo, klabu ya Simba ina mwalimu mgeni Mgunda. Watu wengi walikuwa kama wanamdharau. Wewe unamtafsiri vipi mwalimu huyu?
Mgunda ana sifa zote. Kwanza ana vyeti. Lakini pili ni kocha ambaye anaweza watu wa mjini, wasela wote. Kuanzia majibu, ufundishaji, mpira la kisera, mpira la kistaarabu anaweza. Na unamuona juzi anahojiwa, Simba utaifikisha wapi? Akamwambia yeye hana elimu ya utabiri. Yesu share haya. Kwa ni mtu ambaye anajua ni anachokifanya. Tunafurahi sana kumuona Mgunda. Na sisi wenyewe tunampenda sana Mgunda.
Yes. Na klabu ya Simba hivi sasa imeridhika kuweza kwenda kumpa ajira kwa jinsi ambavyo umemwona.
Na hata washabiki wameridhika.
Yes.
Sio klabu tu. Sisi washabiki na klabu imeridhika, maana tutoka ingie ni dozi tu. Ameingia yeye kwa furaha zote, na kwa sababu ni Simba ilomteua na kumchagua, basi tunafurahia, na kama tunafurahia basi ushindi upo. Na timu imetulia kabisa, na watu wanaoanza na wanaingia, unaona?
Yes.
Leo hii unaambiwa Waitara anaanzia benchi. Sawa. Sako anaanzia benchi kwa sababu Mgunda anaangalia mbali. Waanze hawa, wacheze hawa. Yeah.
Yes, yanafungwa magoli lakini Moses Phiri hii leo anafunga magoli mazuri sana Isa.
Moses huo ni moto wa kifuu. Moto wa kifuu hazuiliki wala hakamatiki. Na ukitaka kumkaba yeye utaumia. Ndio maana goli bora la ligi mpaka sasa hivi ni la Phiri.
Upande wa pili wanatamba wanasema wana Mr. Hat-trick huko.
Hakuna sasa, kwa sababu yeye mzee mwenzetu kwenye ligi hadi sasa hivi kuanzia goli 10 zile bora la Mayele alipo. Hakuna Mayele. Kaangalie, ingia tu angalia hapo goli bora 10 za ligi. Hakuna Mayele, hakuna. Kuna la Feitoto tu. Lakini la Mayele hakuna. Kwa sababu gani? Ni magoli ambayo ya kawaida sana. Hata Simba Queen wanafunga. Yeah.
Kwa Simba unaiona wapi msimu huu?
Simba hii ni ya moto, Simba ni kubwa. Niwaambie tu mama mashabiki wa Simba, hakuna masiara, hakuna fair play na dakika 90.
Kwa
Niwaombe watu, usiruhusu kumpa sikio mtu wa Yanga. Usimpe sikio Topolo. Dakika 60 ni dakika za vita, dakika 90 ni dakika 90 za vita. Yaani hakuna masiara. Mambo sio mshikaji wangu, sio tukayote a. Nenda nyumbani kwangu. TV yangu nyumbani kwangu angalii mtu wa Yanga. TV yangu wanaangalia watu wa Simba tu.
Na watu wa Simba mna hela leo kiingilio 5,000 lakini uwanja umejaa.
Bro, jana ndugu zetu wameiga, sio tunaanza. Wakaiga. Sisi tuangalia ule muda, hali ya hewa ya ule muda, wakati wa sensa na nini, watu wana kitu tukatie 2000. Jana wenyewe wametia 2000. Siku nzuri Jumamosi. Jumapili hamna kazi. Lakini muona kule uwanja mweupe na hawajaongea mapato yao vipi yale. Watuambie sasa. Kwa hiyo ndugu yangu nawashauri mtu yote wa Simba usiruhusu kumpa masikio mtu wa Yanga. Atakuumiza.
Ile timu kama mngepangiwa na nyinyi mngepiga ngapi ile ambayo mmepiga Yanga?
Ile sisi tukipangiwa angekula dazeni 12, dazeni 12, 24.
Yeah. Okay.
Timu hamna mle. Pazia lile. Shati unafunua tu. Unaamua wewe. Uwanja hana. Sasa kuna timu hapo.
Yeah, mzungu
Wewe timu ana uwanja, hiyo timu inaona. Mpira si uwanja.
wanajenga hapo.
Mpira uwanja. Kwa hiyo timu haina uwanja. Kuna timu kweli hapo?
Engineer kashatangaza anashusha hapo.
Achana na watu hapa. Timu hii inayocheza nayo ina uwanja kwao?
Ah, okay.
Kwao hapa.
Zalani yani.
Hapa kwao.
Walifanya kama Sudani yao hivi.
Hapo kwanza nicheke. Kwa hiyo home and away ilikuwa ni hapa. Wewe umesikia wapi?
Eh?
Wewe umesikia wapi? Home and hapa. Home hapa.
Isa, tumalizie na swala la mzungu.
Yaani huko ikitokea hapo kuna cheka.
Yes.
Tumeshinda. Mafungi wapi? Hapa. Hapa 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 hapa. Hapa hapa. Siku tumempiga mtu kule. Piga kwao tumpiga na hapa.
Sawa sawa.
Wanahadisiana huko. Piga kwao na hapa.
Mzungu dakika chache kia na balaa. Ana hatari.
Mzungu ni mtu ambaye kwanza anapiga popote kwa muda wowote.
Mimi ni timu mzungu. Mapema niliongea mapema. Mapema mzungu. Pap kakuachia, pap kaiomba. Mpira mzungu ni mpira wa kitabu, mpira ni hesabu kaka. Mpe nikupe, mpe niweke, mpe nimalize. Atawafunga sana mzungu.
Issa rafiki yako bwana. MC leo anaonekana anachaguana, kuna mchambuzi mmoja anachuana naye na mzungumzia Manara. Unazungumziaje bwana Manara na mambo yake ambayo anazidi kuchaluiana huko
Mimi siongeagi, mimi nikiongeaga wananiogopaga, mimi naongeaga vinu.
Nani?
Mimi kuongeaga sitaki hata kuongeaga.
Haji na Ali Kamwe, mmoja kati ya mchambuzi
Haji Manara mwenyewe ndio mimi nikiongeaga mimi naongea.
mkubwa sasa hivi anachaluana huko mitandaoni.
Sasa ukimzungumzia Haji sasa hivi kafungiwa. Kwenye mpira hayupo. Kwa sasa tutazungumzie labda kama upande wa chawa tuzungumzie kwa mambo ya chawa. Lakini mambo ya sport Haji sasa hivi hayupo.
Wewe unazungumziaje hii tabia
Amefungiwa.
inaendelea kwa ya malumbano na baadhi ya watu wakina Jemedari mara Ali Kamwe?
Yeye ni mtu ambaye anapenda sifa. Na mtoto ambaye anapenda sifa basi asifiwe. Anapenda sifa na sasa hivi amekuwa na post kila mtu. Post viongozi asifiwe. Tutamsifia, lakini bahati mbaya nzuri kafungiwa. Na kama amefungiwa, sisi kama wana sports tunaambia pole sana kijana.
Inasemekana ISSA AZAM sasa kapunguza moto wa kumsema Manara sababu
Mimi nilitoa jina la tikiti maji. Akanipigia simu akataharuki sana kwamba umenitukana, umenikosea adabu. Sikukosea adabu. Ukimwangalia Manara ni kama tikiti maji, ukimwangalia nje ni la kijani, ila ukipasua kichwa nyama.
kwa hiyo unataka useme kwamba anaanza kuwatingisha sasa kule.
Hawezi kuwa Yanga kwa umri ule, hawezi. Ni sawa sawa mimi sasa naambia timu niwe Azam umri huu. Mwanangu wa kwanza ana miaka 15. Yaani mwanangu mwenyewe hawezi kuwa Azam.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kwamba kinaleta mgogoro huo wote ni Ali Kamwe kupeleka maombi ya kuwa msemaji wa Yanga, na ikiwa Haji Manara naye anaitaka hiyo nafasi.
Sasa Ali Kamwe kaomba maombi. Na Ali Kamwe ana vyeti vyake. Yeye ana vyeti. Bro, mpira ni hesabu. Kuna uchawa, kuna vyeti, kuna ajira, kuna kipaji. Sawa? Alafu kuna kuforce ustar. Kwa mambo haya ni ya hesabu. Ndio maana ukiangalia watu wa Yanga ukiwapa masikio wataongea sana, ila waambie kati ya Simba na Yanga kwenye ligi nani kafungwa sana? Hapo hawakujibu hapo. Yaani nani uani yuko uchi? Hawakujibu hilo swali. Utasikia Kihesabu sasa hivi Simba iko vizuri. Kwenye ligi Simba ifunga magoli ifunga goli 4. Kwa hiyo kihesabu mpaka sasa hivi Simba iko vizuri. Kihesabu. Ila kiubishi wenyewe wako vizuri. Kiubishi wako vizuri. Maana sitaki mtu wote wa Simba awe na urafiki na mtu wa Yanga. Sio watu wazuri watu wa Yanga. Sio watu wazuri.
Imepita hiyo.
Dakika 90 ni dakika za vita. Hakuna ushikaji. Hakuna ushikaji vyumbani, hakuna ushikaji kwenye jukwaa, hamna ushikaji mkiwa mtaani.
Amtani kucha.
Mimi nyumbani kwangu, dakika 90 nyumbani kwangu. TV yangu wanaangalia watu wa Simba tupu nyumbani. Mtu wa Yanga kakaangalia huko kwenye kibanda huko. Yaani uje kwangu afu uteteme kwangu. Nitakuua.
Makofi kidogo jamani.
Yaani kwangu uteteme.
Huyo.
Haiwezekani.
Watu kubali baba.
Eti huyu mwanangu angalie mpira.
Hakuna baya kweli.
Haiwezekani. Na sisi Simba kichotua kwa sababu ya fair play, uzungu mwingi. Tuache fair play. Wale wenzetu hawana fair play, wana roho mbaya wale. Hadi uwanjani hapo wana visu hapo. Wana hatari wale. Wale. Wale mbaya wale.
Basi sawa sawa, nikushukuru sana ISSA AZAM, kapumzike bwana.
Nakwambiaje?
Yeah.
Dakika 90 hakuna fair play.
Mimi la
Baadaye uswaiba.
mwisho Issa, hukunijibu vizuri. Baada ya kuonywa wewe ulifanya nini baada ya kuonywa?
Baada mimi sikuonywa. Aliniambia mimi nilivyomwambia tikiti maji kaumia sana.